Lakini hata nyumba humu zimeanguka zote za majirani nyingi kama 10 zinafika.
Moja, nyumba zaidi ya 30 kuezuliwa na zingine kubomoka kuta. Zoezi la kubaini nyumba zilizoezuliwa katika kitongoji hiki cha Imilamate B bado linaendelea. Mbili, makanisa matano kuezuliwa na kubomoka. Kanisa la kwanza ni kanisa la AIC kubomolewa lote. Kanisa la pili IGP kubomoka ukuta. Kanisa la tatu Goshen kubomoka ukuta. Haya mawili yalikuwa ni kwenye usawa wa lenta, kuta zikabomoka. Kanisa la nne FPCT lilikuwa la nyasi likadondoka likabomolewa lote. Kanisa la tano Church of God na lenyewe lilikuwa la nyasi na lenyewe likabomoka lote. Tatu, majeruhi watu watano kuumia, ke watatu me wawili, na wanaendelea vizuri baada ya kupata huduma ya kwanza. Wa kwanza ni Gondi Siangeleja alibondwa na tofali. Watatu Ashura Andrea, wa pili Ashura Andrea naye alipondwa na tofali. Nne, athari za kimazingira ni miti kuangushwa na upepo pamoja na mazao mahindi kuangushwa. Tano, kaya sita zimekosa makazi, wamehamia kwa ndugu zao kuishi au kujihifadhi. Sita, ng'ombe wawili walipigwa radi kitongoji cha Tulieni kwa ndugu Luweke, ng'ombe mmoja alikufa pale pale. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi ulioambatana nao, pia kulitokea maafa, mtu mmoja kufariki kwa kupigwa na radi akiwa mbugani, mkazi wa Itenka B, jinsia ke, umri wa miaka 30, jina lake Elizabeth William Jayunga.
Poleni kwa walioumia ambao wamepata changamoto mbalimbali, lakini pia tunatoa pole hata kwa familia ambayo imempoteza mpendwa wao ambaye amefariki kwa kupigwa na radi. Kwa wale walioumia wote, hao wana haki ya kutibiwa bure. Kwa hiyo mkurugenzi, kama kuna ambao watafika kwenye kituo chetu cha afya, aidha cha Itenka au kwenye zahanati, mwananchi yoyote atakayefika kupata huduma kwa kupata maafa atibiwe bure, na sio hapa Itenka tu, hiyo ni wilaya nzima ya Mpanda. Inapotokea maafa kama haya, hakuna anayekuwa amejipanga. Bado ninaamini waumini wana nafasi kubwa ya kuhakikisha hizi nyumba zinarudi kwenye hali nzuri, lakini wakati waumini wanafanya hivyo, wataalamu wetu msiwaache, kwa sababu hapa sijui walioumia walikuwa kanisani au walikuwa wapi, lakini tumshukuru Mungu hakuna aliyeumia kwenye ibada, kwa sababu wanapokuwa kwenye ibada wako wengi. Kwa hiyo ikitokea maafa ni rahisi watu wengi wakaathirika. Waumini pia ni waombe kusimama kwa pamoja kuona nyumba zetu zinarejea katika hali ya kawaida ili muweze kuendelea kuabudu hapo. Na kwenye hili pia mkurugenzi, ukisaidiwa na mtendaji wa kata, ni vyema kufanya tathmini ya nyumba zetu za ibada, kuziona zina hali gani, kwa sababu sasa hivi kuna upepo mkali sana, kuona kuna hali gani ili watu wanapokuwa kwenye ibada wasije wakapata maafa. Kama itaonekana nyumba ya ibada inahitaji ukarabati, ni aheri ukarabati ukafanyika.